Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni muda mwingine na wasaa mwingine namleta binti huyu mikononi mwako. Umrehemu e Mwenyezi Mungu. Ninamweka mbali na nguvu za giza, mapepo wabaya, vikaragosi, majini. Ni muda mwingine namleta binti huyu mikononi mwako. Binti huyu anasumbuliwa na roho za giza na mapepo wabaya, uasherati, ukahaba na miroho mingine yoyote mibaya ya kishetani inayomwendesha huyu binti. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakwenda kusambaratisha kila nguvu ya ibilisi iliyoko ndani yake. Ribosika rabosika ripakasika mokorika rika kakakakaka riposiborika kaka. Kama mikono yangu ilivyoshika mabega yake, ninapitisha nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia mikono yangu mabegani mwake. Pokea! Pokea! Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachia nguvu ya Roho Mtakatifu. Pua kwa pua yangu. Ribo rabo sika rabo yeke. Ribo rabo sika rabo yeke. Rika mako ribo sika. Ribo sika ribo sike. Ribo sika kaka kaka rika mako. Mdomo kwa mdomo wangu.
Kaka Beni, kwani unanifanyia hivi mimi? Kwani umenifanyia hivi? Kaka Beni, kwani unanifanyia hivi? Kwani unanifanyia hivi kaka? Mimi si ndugu yako kabisa. Mimi si ndugu yako wa damu kabisa. Kwani unanifanyia hivi lakini?
Nifanyaje? Kwa sasa sina jibu la moja kwa moja.
Hata kama una jibu la moja kwa moja, kwani moyo wako uliruhusu kufanya kitu kama hiki? Hili ni doa, hili ni jeraha. Sitoka nikasahau katika maisha yangu.
Najua nimekukosea. Nimekukosea hata zaidi ya vile ambavyo shetani anafikiria. Lakini Delila, maisha yangu yote ninaishi na kitu ndani yangu. Naishi na dhambi ya moyo. Hii dhambi inanivuta kufanya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe navichukia.
Hii sio tena familia. Huu tena sio ndugu tena.
Delila, tafadhali usi.
Hivi Pastor Obero, kwa design hii utamaliza waumini wote wa kike kanisani?
Hapana. Hiki ni kipawa kutoka juu. Unajua Mungu anavyokupa karama ya utumishi, anakupa na vipawa vingine ili uweze kuwafurahisha waumini wake. Jumapili baada ya kutoa sadaka nitakupa fungu la 10 iwe kama malipo kwako kwa hicho ulichonifanyia leo.
Kumbe hii kazi ina malipo ya duniani na mbinguni pia.
Hata maandiko yanasema, mtendee mtumishi wa Bwana kadri ya baraka mlizobarikiwa. Kwa hiyo kama nilivyokuambia Jumapili
Nakusikiliza.
Hivi kaka, harusi yako wewe lini? Kwa sababu nimeongea na mama asubuhi baada ya simu yako kutokupatikana jana usiku. Lakini sikuweza kumjibu vizuri kwa sababu sina jibu la moja kwa moja.
Yaani mama amekuwa mtu wa hofu sana yani. Kwa nini niko kimya? Ni kwa sababu ya kule kwa wifi yako kule. Kule bado hajanijia majibu ya kutosha. Kwa hiyo nadhani kama nikiongea na wifi yako ndio nitakuwa na majibu ya moja kwa moja. Ila harusi ipo. Tunayo na tunatamba nayo.
Ni sawa, lakini siku hizi umekuwa kimya sana. Au kuna jambo unanificha?
Hapana. Hapana, sina jambo ambalo la kuficha Maina. Ila kuna baadhi ya vitu vinatakiwa tu vibaki kuwa siri yangu. Unajua wewe ni mdogo wangu. Kwa kuna muda mwingine tunatakiwa tuone vitu vishakuwa kuwa, mishemishe zinaendelea hapa ndani na vitu kama hivyo.
Lakini hata mimi ni mdogo wako. Kwa jambo lako ni la kwangu pia.
Mimi sijakataa, lakini mbona hata mambo yako unanificha? Hivi unadhani mimi sijui kama kuna shemeji, si ndio?
Aku, mimi bado sana. Ilo kikamilisha jambo lako, nahisi na mimi nitafuatia.
Sawa Maina mdogo wangu. Kitu ambacho nashukuru ni kumpata ndugu kama wewe. Unajua hapa ndani bila wewe mimi ningekuwa mnyonge sana. Lakini unanipa company, jambo langu ni kama lako, najaribu kuliulizia ile ile. Hii inanifanya nizidi kukupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda pia kakaangu.
Cheers. Wewe naye mkali mshikaji wangu. Basi fanya mpango wa kupika. Au? Ah, okay.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo inanifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza.
Hivi kaka, nataka kujua kwani umenifanyia vile na unajua kabisa mimi nakaribia kuolewa.
Ndio. Na ndio maana nimefanya hivyo.
Kwa sababu nakaribia kuolewa? Una akili wewe Beli?
Siwezi kukuelezea kila kitu sasa hivi. Ila nazidi kukuomba msamaha.
Hivi baba na mama wangekuwepo, ungenifanyia hivyo unavyonifanyia Beni? Unanifanyia hivi kwa sababu na mama hawapo, si ndio?
Ipo siku utakuja kujua dhambi ya moyo iliyopo. Pengine utatambua kwa nini nilifanya hivyo nilivyofanya.
Omaina, mbona umekuwa adimu kupatikana siku hizi? Simu zangu upokei, meseji zangu ujibu. Una shida gani mama mtu?
Sio kwamba sikuhitaji Abel. Ni ubize tu. Kakaangu anataka kuoa. Kwa ni ubize wa maandalizi na mambo ya kifamilia yamekuwa ni mengi.
Lakini kumbuka kwamba nikikosa kusikia sauti yako kwa muda mrefu, mimi nachanganyikiwa. Nakosa amani kwa sababu nakupenda.
Usijali, nakupenda Abel, na kuna jambo litakalobadilisha hilo.
Asante kwa kunipa moyo. Mimi nimekuelewa.
Lakini nikuombe kitu kimoja. Usiweke kindege kwenye akili yako, kwa sababu kuna mtu anaitwa Abeli anakupenda sana, na wewe ndio mama watoto wangu, yaani mwanamke wa future zangu. Nakupenda sana Umaina.
Nakupenda pia. Hata hivyo wewe ndo baba wa watoto wangu mtarajiwa.
Asante. Nimefurahi kusikia hivyo. Hata mimi nakupenda Umaina.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia, nilikumisi.
Umependeza sana leo.
Asante, umpendeza pia.
Unajua nini Delila? Jambo kubwa ambalo mimi nimekuitia hapa ni kuhusiana na mazungumzo ya nyumbani kwetu na nyumbani kwenu nyinyi. Sijui mmefikia wapi kuhusiana na ndoa yetu.
Matutu, mimi siwezi kuolewa tena na wewe.
Delila, yaani mbona ghafla hivi? Imekuwaje na nini kimetokea?
Matutu, najua wazazi wako hata nawe pia mlivutiwa na kushawishika kuoa kwa sababu nilikuwa na bikra. Ila kwa sasa ninavyoongea hapa sina bikra tena.
Delila, unaongea nini? Mbona sikuelewi? Yaani imetolewa vipi na nani? Lakini kumbuka wewe uliniambia una bikra. Hebu sikiliza Delila. Mimi nilikaa miaka yote na kusubiri wewe. Nimeacha wanawake kibao kwa sababu yako. Kirahisi tu. Yaani kirahisi tu unakuja kuniambia kwamba eti ndoa haiwezekani, bikra huna tena. Ina maana ulikuwa na mwanaume wako, si ndio?
Matutu, sijawahi kuwa na mwanaume. Hata mimi nilikuwa nakusubiri wewe tu, lakini wewe tu bikra imetolewa, bikra sina tena.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo inanifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia. Nimekosa ujasiri wa kusema kweli, ndiyo maana najikwaa gizani.